Dorothea Lucas. Nazungumzia kwanza mambo ya elimu. Mnaposema sekondari imejengwa vizuri sana, ambapo elimu ya msingi wanakaa kwa kubanana. Mtoto ataenda sekondari hajui Kiswahili, ataweza Kiingereza? Mnaona sasa hivi ujambazi umetapakaa. Mtoto anaenda kufeli 12, anakuwa wa kwanza, anakamata kuku kwenye miji ya watu. Zingatieni kwanza kujenga shule ya msingi na watoto wafundishwe lugha ya taifa. Anapoenda sekondari anajua Kiswahili, hata Kiingereza atakijua. Naomba.
Uliza bungeni, mama huyu anaona tu Mwamitilo, ndio maana umeona watu wote wamempigia makofi katika kuwauliza maswali wote. Huyu mama ndo amepigiwa makofi, mpigieni na mengine tena. Kwa sababu gani? Nilizungumza bungeni nikawaambia tumekuja na mfumo wa elimu bure, ni sawa, watu wote tukaingia swala la kusomesha. Mimi mbunge nazunguka jimbo zima, mama anaenda Mwamitilo, acha hawa hapa, kuna sehemu darasa moja wako 450, nenda Nyawilimilo ukaone. Kuna sehemu tumezalisha shule, kijiji kimoja kina shule 15 na bado wanakaa watoto 200 300. Nilisema bungeni, ukienda Nkome utakuta Nyawilimilo, Kakubilo, Katoro, vitu vya kawaida. Nzera huko. Nikasema sasa serikali lazima ije na mbinu mbadala, na wakatujibu wakasema serikali inafanyia kazi maoni ya wabunge, na mimi nafanya kazi kwa maoni na maelekezo ya wananchi, kwamba hamna mwalimu mwenye akili timamu, yaani mwenye kufikiria kuwafundisha watoto 400 darasani wote waelewe, halafu ana vipindi vitatu, maana yake tuseme anafundisha watoto 1350. Wewe ulikuwa mwalimu, unaweza ukaweza hiyo? Yaani kama mimi sasa hivi hapa niwafundishe alafu niwape mtihani, mtaelewa kweli? Watu 400. Mimi huwa naenda, hata ukienda kwenye shule unakuta mwalimu amekaa nje, yaani amepumzika dakika 30 za kusahihisha, alafu kuna kipindi kinamsubiri na wengine 400. Watoto wako kule. Kwa hiyo anafanya tu hivi na kuangalia angalia, amekaa tu nje hivi. Nilishawahi na picha ninazo, na nilizungumza bungeni na serikali ikatusikiliza. Mimi ni mmoja wa waathirika wa Kiingereza, japokuwa najua kidogo, lakini shakoro bora, unaelewa. Na mimi vile vile mama napita kwenye mashule, unakuta mtoto, niliyasema haya, yuko darasa la 5, mwambie andike jina hajui, kwa sababu hatujamwandalia mazingira mazuri ya kusoma. Lakini tunataka wote waende shule. Mwisho kweli mama alivyosema, kama alikuwa kwenye kichwa changu, wakirudi kule wanakuwa hawezi tu kukamata kuku basi, maana ameshajua kuiba. Huwezi ukafundisha watoto 400 kwenye darasa. Lakini pia mama, ni kutoa wasiwasi kwamba serikali sasa imepitisha rasmi sheria bungeni kwamba masomo yote mpaka sekondari tutafundishwa kwa Kiswahili. Sawa sawa. Kiingereza ni lugha ya biashara. Utaamua kujua Kiingereza au kujua Kichina. Sisi wa Tanzania biashara zetu nyingi hatuendi Ulaya, tunaenda China. Kwa nini tusifundishwe Kichina? Shaba soreja abona badebira abasabi bamaza wa Dar es Salaam, biashara zao ziko China. Erishati ya Marekani getere lido lilogojwa lora kibiri. Erya China logojwa 22 loro 15. Kubwa sana duniani kote. Na sasa iko kwenye mchakato wa kuwekwa kuwa lugha ya dunia. Sasa ukienda kwa Wachina hawajui Kiingereza. Ukienda kwa Marekani hajui Kiswahili, hajui Kichina. Njia zako ndo zitakupeleka Marekani. Tuna madini, tuna umeme wa bei ndogo, tuna ziwa, tuna vitu vyote Mungu ametujalia, tutaratibu kuombeleza Kiingereza shanduki Kiswahili. Kwa hiyo mama, mimi mwenyewe kama mbunge nimeliona hilo. Watoto wetu hawa tunawachanganya. Uko kayawa ayombishi wa Kisukuma, uko shule wakaka ngewa Kiingereza, uko ru Kiswahili, nozo kabisa gete mbore dore nyambisha akiro leo. Kwa tunataka watoto wajue lugha yao ya kuzaliwa ya kikabila, halafu na lugha ya taifa lao. Mengine hayo utayasoma sasa kama masomo ambayo utaona yanafaa.